Uhuru Kenyatta wamefanya kikao cha faragha hii leo baada ya Rais Ruto kumtembelea Rais mstaafu nyumbani kwake Ichaweri katika eneo la Gatundu. Wawili hawa waliangazia miongoni mwa masuala mengine haja ya kukamilika kwa shughuli ya kubuniwa kwa tume ya uchaguzi nchini na kuleta uwiano pamoja na umoja. Mkutano huo ukiwa wa kwanza wa moja kwa moja kwa wawili hao tangu uhasama wa kisiasa kuchipuka kati yao. Stephen Letoo anaarifu zaidi.
Video ya sekunde 30 tu ya mkutano huo ndiyo iliwekwa wazi baada ya mkutano ulioonekana kuchukua saa kadhaa nyumbani kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta huko Ichaweri. Mkutano huo ukijiri baada ya malumbano makali ya kisiasa nchini yaliyopelekea kuondolewa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kupitia bunge na serikali iliyowajumuisha viongozi wa upinzani kubuniwa. Taarifa iliyotolewa na Ikulu ya Rais baada ya mkutano huo inasema kuwa wawili hao walisisitiza umuhimu wa utaifa, uzalendo na uhusiano mwema wa kufanya kazi miongoni mwa Wakenya na washikadau wote, ikiwa ni pamoja na serikali, viongozi wa dini na Wakenya kwa jumla. Aidha, Ikulu ya Rais imedokeza kuwa viongozi hao aidha walitathmini haja ya uongozi wa kujumuisha makundi zaidi na maridhiano ya kisiasa katika utawala nchini. Mkutano huo unajiri baada ya Wakenya kuzua malalamishi kuhusu kutokuwepo na makamishna wa IEBC na kuacha tume hiyo ikining'inia. Rais Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa wametoa wito wa kufanyika utatuzi wa haraka wa masuala ya mahakama kuhusu kubuniwa kwa jopo la uteuzi wa IEBC kuwezesha uteuzi wa makamishna wapya. Kwa upande wake, afisi ya rais mstaafu, wawili hao walizungumza kuhusu jinsi ya kutatua hali tete ya kisiasa nchini ambayo imesababishwa na kutoelewana kwa viongozi wa ngazi za juu ambayo imepelekea utumizi wa nguvu kwa upande wa serikali dhidi ya wapinzani wake. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akimwelezea Rais Ruto kuwaleta viongozi wote pamoja na kuhakikisha kuwepo kwa upinzani thabiti. Isitoshe, Uhuru Kenyatta alimsisitizia Rais Ruto kuwa suala la IEBC ni la dharura na linahitaji suluhu la haraka na lenye uwazi. Mawasiliano na ushauriano wa kila mara kuhusu suala la IEBC pia ni muhimu wakati huu. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Wanasema wagombanapo ndugu wawili.